Billahi minashaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Tuko katika eneo la Kidimni, tumekuja kuwatembelea Waislamu wenzetu na tukaona hali halisi ya maisha yao wanayoishi katika kipindi hichi cha mwezi mtukufu wa Ramadhani na kabla kipindi kitukufu cha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ni familia ambayo ina baba, mama na watoto wangapi? Wana na watoto 7, mashallah. Allah atukuzie inshallah watoto wetu. Lakini hali halisi ya maisha yao ni hivi mnavyoyaona. Hii ni eneo la nyumba ambayo pia sio nyumba ya kwao, ni nyumba ambayo wameazimwa tu na wanaishi. Hali halisi ni kama mnavyoiona, nyumba wenyewe ni hii. Hili ni eneo la nje ya nyumba. Inshallah biidhnillah tutaomba ruhusa tuweze kuingia na eneo la ndani la nyumba hii. Choo chenu kiko wapi eh? Hawana choo. Wanatueleza kwamba hawana choo. Lakini pia sehemu wanayoishi sio mazingira hatarishi, kwa sababu sio mazingira mazuri, mazingira hatarishi kwa sababu wako chini ya bwawa, wako chini ya mto na wana watoto wadogo wadogo. Hii ni mandhari ya sehemu ambayo wanaishi Waislamu wenzetu. Hivyo ndugu zangu katika imani, tunaomba ushirikiano wenu ili kuweza kuisaidia hii familia kwa hali yoyote, tukianza na viongozi wetu wa shehia, wa jimbo, wa chama na serikali. Tuiangalie hii familia kwa jicho la huruma inshallah, na malipo yetu tutaenda kuyakuta mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naomba hivi niingie ndani. Bismillah. Mmoja apite basi, msiniache peke yangu. Bismillahirrahmanirrahim. Haya ndiyo mazingira ya nyumba inayoishi familia ya watoto 7 pamoja na baba na mama. Hii ni sehemu ya ukumbi, lakini pia ni sehemu ya jiko anayotumia kupikia. Hali halisi tunaiona, subhanallah. Lakini hichi ni sehemu ya chumba. Hichi ni chumba ambacho mnalala nyote huku. Ni chumba ambacho wanalala mama pamoja na watoto wake wote. Hali halisi yote, hata chandarua cha kuweza kuwahifadhi na mbu na mazingira waliopo basi pia ni ngumu. Na hii ni store yao wanaohifadhia vyombo na makuti ya kuweza kujizibia zibia inshallah kupata stara. Kidogo nitaongea na mwenye familia hii. Baba, naomba kidogo uje uzungumze, wakusikie mwenyewe na ueleze shida zako, ili inshallah atakayeweza tuweze kukusaidia. Naam.
Naomba msaada wenu mnisaidie kama hali ilivyo.
Jina lako nani?
Mimi Salim Saidi.
Naam? Salum Saidi. Naam. Unaiambia nini Waislamu? Unaambia nini ndugu zetu katika imani pamoja na viongozi wetu wa chama na serikali?
Mimi naomba wanisaidie kwa hali yangu hiyo.
Naam. Usaidiwe nini hasa mahitaji yako?
Kujenga nyumba na makazi yale.
Makazi. Unacho kiwanja?
Kiwanja iko mbali lakini Ubago Cheche, Ubago Cheche.
Kiko wapi? Na? Ubago Cheche. Hapa unapokaa ni panani?
Wote hapo azimia tu
Hapa unapokaa? Hapa pia mmeazimwa. Subhanallah. Kwa hiyo shida yako vipi? Habari ya chakula?
chakula napata hivyo tena kidogo
Unajikimu kimaisha? Unajishughulisha na nini hasa?
kilimo tena
Kwa hiyo unalima, inshallah chakula chako kinatoka kwenye kilimo.
kilimo.
Basi inshallah tunaye ukhti ambaye tumeongozana naye, na yeye ataomba msaada kwa niaba yao inshallah.
Haya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu katika imani, viongozi wa nchi tunaomba msaada, mtusaidiane ili wenzetu wapate maisha angalau ya kujisikia kama nao ni binadamu, kwa sababu tukiangalia hao wamedhalilika kimaisha, kisaikolojia, pia maisha yako yako duni. Kwa hiyo tunaomba mtusaidie inshallah, muwasaidie na ndio mtatusaidia na sisi, kwa sababu mkiwasaidia wao na sisi tutafarijika inshallah. Pia tunaomba wenzetu walioko nje, Waislamu na kila mwenye hali inshallah, kila mwenye nafasi, tunaomba inshallah tusaidiane ili wenzetu wapate maisha, na sisi Allah atatusaidia kesho mbele ya akhera. Na tukiangalia huu ni mwezi mtukufu wa Ramadhani, inshallah Allah atujalie kheri inshallah, wenzetu wapate kufarijika na wajisikie Watoto hali kama hii tunayoiona, kwa kweli ni msiba mzito. Allah na sisi atatusaidia inshallah.
Inshallah. Kwa yoyote ambaye anataka kuiona familia hii, ambaye yuko tayari kutoa msaada wa hali na mali, inshallah awasiliane na taasisi ya Zaneuka ambayo iko Jang'ombe Denja, ama awasiliane nasi kwa simu namba 0774 536699, ama awasiliane na Ukhti Fatma Kianga kwa simu nambari, naam, simu yake anasema haipatikani Ukhti Fatma, lakini inshallah tutumie namba 0774 536699 kwa ajili ya kuweza kuisaidia familia hii. Kwa yoyote ambaye anataka kuwaona na kuwafariji, basi inshallah tuwasiliane tuweze kuwaleta kwenye familia uweze kukutana nayo biidhnillah inshallah.